Ina historia ndogo tu, changa tu, ina kata 20, inatokea kule Lemoti, Lemsale, Moita, Engaruka, tunakuja mpaka kwenye bonde hili la kwetu la Mto Mbu, tunakuja na mpaka vijiji vyetu vya Mswakini. Lakini tuna baraka kubwa sana. Baraka yetu kubwa ni kwamba serikali imetupendelea kwa sababu imetupatia eneo la mafunzo ya kijeshi ya Afrika nzima yanafanyika Monduli. Ni heshima kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, heshima hiyo hiyo ndio ambayo bahati mbaya 80% ya wananchi wa Monduli ni wafugaji. Kwa hiyo tunashukuru heshima, lakini tunakosa sehemu za malisho. Ni changamoto kubwa sana. Nisipoongea kama mbunge haitakuwa na maana kabisa. Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati tunakwenda kwenye kura kesho kutwa za serikali za mitaa na vijiji, tunaomba mtuangalie Monduli kwa jicho kidogo tofauti la huruma. Mimi nimepewa heshima ya kuwakilisha watu. Alafu nyie Makuyuni mna bahati nyie, kila kiongozi ni hapa tu. Tumesimama hapa Makuyuni wakati amekuja hayati Magufuli, tulifanya mkutano pale chini, na mabango ambayo yalikuwa yamesimama yalikuwa ya fidia za Makuyuni. Akaniambia kama unataka ubunge tena, hakikisha fidia wanalipwa watu wote hao. Na Mungu akasaidia, fidia watu wote Makuyuni walilipwa, wote wamelipwa. Lakini sio hivyo tu, alikuja Mama Samia, tuliongea mkutano kwenye gari pale, nikamwomba maji, nikamwomba na barabara ya kuelekea Selela na Engaruka. Tunaomba kwa moyo unyenyekevu wote, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumepokea kila kitu ambacho Mama Samia ametuahidi. Tunashukuru sana sana, lakini yote yametokea kwa kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan ikiwa hapa hapa Makuyuni, hapa Makuyuni. Nilikuomba naendelea kuomba kusisitiza, kuna miradi miwili mikubwa ambayo ndio itasema ubunge wangu umefanya kazi gani, na miradi hiyo ni mradi wa maji kutoka kule Arumeru kuja hapa vijiji 13. Lakini wakati nakuomba sikujua Mama Samia anafikiria nini, kwa sababu jana tumeshapokea mabomba yote ya mradi huo. Nakushukuru sana. Na naamini ni kauli yako sehemu, kwa sababu mabomba yote tumepokea vijiji mpaka tunakuja hapo Nanja, na mradi mwingine unaanzia hapa Makuyuni. Lakini sio hivyo tu, kuna mradi wa bonde la Mto Mbu ambao lina mafuriko sana, lakini ambalo pia likitumika vizuri ni sehemu kubwa sana nzuri ya irrigation kwa wale ambao watu wanataka wakalima siku zote. Tumepata bilioni 20, zile hela bado hazijafika. Tunakuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu, miradi yote hii wakandarasi wamesaini na wametumawaidi wananchi ni miezi 24. Tunakuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu usimamie, tunajua unatupenda, utasimamia sana. Namalizia, nisiwachoshe. Namalizia, na kama nikikosea leo Mungu anisamehe, lakini sitaweza kushuka kwenye jukwaa hili bila kushukuru Dr. Emmanuel Nchimbi kwa mambo ambayo mmemtendea mzee wangu mzee Lowassa, kwa ambao umetendea kwa heshima. Narudia, sitaona aibu Kama nikosea, Mungu anisamehe, lakini Dr. Emmanuel Nchimbi, siku ile ulitoka kwenye kamati kuu ya mchakato ule wa urais, ulitoka kwa heshima. Kwa sababu gani? Ukasema, ukailisha waandishi, ukasema nimetoka kwa sababu kanuni za chama zimekanyagwa, sitasimama. Kanuni za chama zimekanyagwa, sitavumilia. Leo wewe ni katibu mkuu wa chama, kwa Mungu akuongoze ukasimamie kanuni zisikanyagwe tena, zisikanyagwe tena. Mungu amekuamini, Rais Samia Suluhu Hassan amekuamini. Sisi wa Monduli tuseme nini? Tunakuamini, tunakupenda sana, tunakupenda kuliko. Ningeweza kutoa chochote kwenye boma ile ya ng'ombe zile, ningetoa. Baada ya kusema hayo, jamani, wana Makuyuni, niseme nini? Mimi mnanipenda, najua. Mnanidekeza mno mpaka na mimi sina cha kusema kabisa, lakini malizie ni.